Gazeti za haya. Gazeti ya Mwananchi wameandika habari, unasema safari za Dar es Salaam Dodoma kwa mabehewa ya gorofa. Mko tayari?
Mabewa tuko tayari, tuko tayari.
Ya gorofa. Hebu weka maneno hapo.
Mi nafikiri ni yale maboresho, lakini pia kuongezeka kwa ruti za safari. Kwa hiyo sasa tunaanza na baada ya treni zile za ambazo tunaziita za kawaida, maana inapokuja gorofa sasa hizi tulizoanza nazo hizi tunaziita za kawaida. Si tuko tayari, tunachohitaji tu ni kwamba bei ziwe rafiki. Lakini tuko tayari kwa treni za gorofa na tunaamini pia ruti zinaongezeka. Kwa hiyo sasa hivi utakuwa na uhakika wa safari ya kwenda Dar es Salaam faster. Lakini pia unapata treni ya kisasa ya gorofa. Tunahitaji bei ziwe rafiki, lakini tulipongeze hapa shirika la reli kwa kuweza kuongeza ruti, lakini pia kuleta treni za kisasa ama bewa za kisasa zaidi kuliko zile ambazo tuko nazo awali.
Sawa, haya tunaendelea gazeti, tuangalie habari sasa nyingine kuachana na hiyo. Kazi hivyo. Nakutafutie. Sawa. Gazeti, tuangalie habari ambayo inahusu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na haswa kuna kauli ambayo imetolewa na Dr. Wilbrod Slaa. Huyu alikuwa katibu mkuu huyu wa chama hiki cha Chadema miaka hiyo, kabla hajawa balozi,
Katoka kwenye ubalozi akarudi tena.
na kaenda baadaye ubalozi ukanyang'anywa,
Kodi alinyang'anywa alistaafu.
sijui. Mimi najua mambo, mimi nauliza tu kwamba ilikuwa hivyo. Sasa gazeti la leo la Jamvi la Habari, gazeti lako, hii ndio habari ambayo nataka imfikie Meya Mswahili hii. Gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako Jumatano Oktoba 23 limeandika, linasema Chadema imepoteza mvuto, hatuaminiki tena, anasema Dr. Wilbrod Slaa. Lakini Slaa huyu huyu tena amenukuliwa na gazeti jingine la leo, gazeti hili, gazeti la Raia Mwema linasema Dr. Slaa avuruga tena Chadema. Ananukuliwa anasema kitendo cha chama hicho kurudi nyuma kinaumiza watu kama yeye asiye na uwanja wa kisheria kupigania haki za wananchi. Dr. Slaa amevuruga Chadema. Umemsikia alichozungumza, amefunguka nini Dr. Slaa?
Nafikiri kuna haja ya hawa viongozi wa siasa tena waandamizi. Mtu kama unapomzungumzia Dr. Slaa, unajaribu kutafakari, ni mtu ambaye amekuwa kama haeleweki hivi. Yaani mimi ukiniambia Chadema imepoteza mvuto nashindwa kukuelewa.
Sasa yeye anachosema yeye kwa nini amepoteza mvuto wa Kubiki ni kwamba anachosema yeye Dr. Wilbrod Slaa ni kwamba amewavaa Chadema juu ya mipango yao kuelekea uchaguzi, lakini vile vile swala la kutotilia maanani matukio yanayotokea kama yale ya kuuawa kwa Ali Kibao, kutekwa na kufa, Soka, Sativa, Elius Mbisa na wengine wengi. Lakini pia anasema Freeman Mbowe, Tundu Lissu, John Mnyika, mbona hamtoi tamko la msimamo wenu na hamtoi mrejesho kwamba mmefikia wapi, mnarudi nyuma? Kwa nini mnarudi nyuma? Twendeni mbele, mambo ni mbele kwa mbele, nyuma haitakiwi.
Mimi nafikiri ukizungumzia vyama ambavyo vimekuwa na hamasa na amsha amsha, hasa wanapotokea mambo ya kiharakati, huwezi kuacha kuizungumzia Chadema.
Ndio
Tumewasikia mara kadhaa wakitoa, mwisho ni jana. Sisi sote ni mashahidi, tumemsikia katibu wa Kibamba. Tunataka wazungumze nini Chadema?
Ali Kibao, nini mwendelezo uko wapi? Soka haonekani alipo, mrejesho uko wapi kutoka kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Chadema haikukaa kimya. Chadema inaendeleza harakati na umesikia, tukiacha soka tumemsikia mwanadada wajuzi akizungumza, tumemsikia katibu hapa wa wanawake Chadema mkoa wa Dodoma amezungumza. Kwa hiyo Chadema inaendeleza harakati na hivi vitu vinahitaji sheria. Wao unatoa tamko, lakini na sheria inatakiwa uchukue mkondo wake. Mimi nashindwa kumuelewa Dr. Slaa. Yeye ndo
Umuelewi nini wewe? Kitu gani ambacho umuelewi wewe Dr.
nahisi kama yeye ndo amepoteza mvuto na amekuwa hana msimamo.
Wilbrod Slaa? Sawa msikilizaji, ndio mawazo yako kwamba Slaa yeye ndio amepoteza mvuto Chadema.
Sijui umeelewa vizuri. Ndio amepoteza mvuto na hana msimamo.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri.
Uncle BK huyo
Amepoteza mvuto na hana msimamo.
hana msimamo hapa.
Sio Chadema amepoteza mvuto
Tutaenda kumsikiliza hapa Dr. Slaa kile ambacho amezungumza huko kwenye majukwaa, lakini na wewe msikilizaji unaweza kutuletea ujumbe wako mfupi hapo, weke na comment hapo, tuambie aliyepoteza mvuto ni nani, Chadema ama Dr.
ama Dr. Slaa.
Slaa? Weka hapo comment yako, lakini ndani ujumbe unatuletea kwenye 0755 0961 59.
Mimi nasema Slaa.
Wewe unaelekea mipango yao ni vipi kuelekea uchaguzi? Hamtilii maanani matukio yaliyotokea, hamna mrejesho. Alikiba okay, na mrejesho uko wapi? Hamna. Dr. Wilbrod Slaa, tafadhali.
Slaa, karibu.
Nienda kwanza niwasalimie wote, nikusalimie na wewe mwenyewe moderator, niwasalimie wote. Mmetoa sijui miezi mitatu wakati wa kibao, leo umekaa kimya. Tungekuwa tunaona hatua, mngeona mchakato, tungeona. Na mimi siwaambii kwamba muandamane tu, nyie mna njia nyingi za kisheria kwa sababu nyie mmesajiliwa na mko targeted. I can say openly bila kumumunya maneno, Chadema hamjastand kwenye jukumu ambalo mmepewa. Mna sababu zote za kuchukua hatua zote. Kama ni jana, sina hakika, nimeona kwenye mtandao mwenyekiti wenu wa mkoa wa Iringa jana amekamatwa, kama picha nilizoona ni za jana, lakini kulikuwa na watu wanapita pembeni na kuna mtu mmoja ameweza kurekodi mpaka clip nzima. Leo Chadema mlitakiwa wote kuwa kwenye ofisi za serikali. Leo Chadema, kwa picha zile za yule mama wa jana, kwa zile picha za yule mtu wa Njombe mwenyekiti wenu jana, nimeona taarifa ya Misime anasema alikamatwa kwa sababu alienda kwenye vituo. Mwenyekiti wa mkoa asipoenda kwenye vituo anatakiwa kwenda wapi wakati wa kujiandikisha? Anatakiwa kufanya nini? Mwenyekiti wa mkoa alikuwa kwenye kutekeleza majukumu yake. Polisi wana nafasi gani katika masuala? Walilalamikiwa na nani kwamba yule mwenyekiti pale ameleta vurugu? Lakini Chadema msipofika mahali mkajitokeza, there will come a day Chadema ni lazima mtabeba majukumu ya nchi hii na lawama za Watanzania, kwa sababu nyie mna njia zote za kisheria, kwa sababu nyie ndio chombo pekee. Kwa yule mama jana nimeshangaa, kwanza ametokea peke yake. Yule mama alikuwa kwenye press conference mwenyewe. Hiyo peke yake inaashiria nini? Mimi ningeliona kwamba Chadema mmechakarika, mmeingia ofisi zote za maaskofu wote wa nchi hii na kwenda kuwabana maaskofu ili kelele za vyombo vya dini zitoke. Ningeona kwa mashehe misikitini naenda kubana wale. Baada ya kushinda njia nyingine, kwa nini msiwe wabunifu? Tusirudishe mambo kwa wananchi ambao ABC hawaelewi, haki zao hawajui. Lengo la vyama vya siasa ni kuwatangulia. Kumbukeni mama yule ametengwa baada ya watu wa CCM kutoka. Wakina mama walitoka. Wakina mama wa CCM walitoka. Wakasema wanaenda kushughulikia. CCM hata kama hatujui kama ni kweli wanapanga wao, lakini tunajua wanapanga. Hata sasa hivi pale, sasa hivi kwenye uchaguzi huu wana train vijana wao